Imeelezwa kuwa mataifa mengi yanayoendelea yamekuwa yakitumia asilimia kubwa ya pato lake la taifa kushughulikia masuala ya tafiti, ambapo mathalani kwa mwaka 2019 taifa la Israel lilitumia asilimia 4.9 ya pato lake la taifa, huku Jamhuri ya Korea yenyewe ikitumia asilimia 4.6 kwa ajili ya tafiti za maendeleo ya teknolojia, wakati ambapo hakuna hata taifa moja la Afrika ambalo lilitumia zaidi ya asilimia 1 ya pato lake la taifa kwa ajili ya tafiti na kukuza ubunifu na uvumbuzi katika masuala ya maendeleo ya teknolojia. Hayo yameelezwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Lela Mohamed Mussa, alipomwakilisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye ufunguzi wa mkutano wa tatu wa kitaaluma wa maendeleo ya kiuchumi na biashara ulioandaliwa na Chuo cha Elimu ya Biashara nchini Tanzania CBE hapa jijini Dodoma leo Jumanne Novemba 15 mwaka 2022.
Takwimu zinatolewa na taasisi mbalimbali za kimataifa zinazoshughulikia masuala ya tafiti zinaonyesha kwamba nchi zinazoendelea ndizo zenye kutumia asilimia kubwa ya pato la taifa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya tafiti. Kwa mfano, katika mwaka 2019 taifa la Israel lilitumia asilimia 4.9 ya pato la taifa na Jamhuri ya Korea ilitumia asilimia 4.6 kwa ajili ya tafiti ya maendeleo ya teknolojia, wakati ambapo hakuna hata taifa moja la Afrika katika mwaka huo lilitumia zaidi ya asilimia 1 ya pato la taifa kwa ajili ya tafiti na kukuza ubunifu na uvumbuzi katika masuala ya maendeleo ya teknolojia na utendaji. Kwa hivyo, naamini kwamba juhudi hizi zinazofanywa na vyuo vyetu za kujadili masuala ya tafiti na umuhimu wa matokeo ya tafiti kwa maendeleo yetu zitasaidia kuwashajiisha wataalamu wa taasisi zetu kuweka mkazo na kufanya tafiti pamoja na kutumia matokeo ya tafiti hizo. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, kwa ujumla bado tumekuwa na msukumo mdogo wa kufanya tafiti, kusambaza matokeo na hata kutumiwa kwa matokeo pale yanaposambazwa katika sehemu husika. Vile vile bado katika nchi zetu tumejenga utamaduni na dhana ya kwamba kufanya tafiti ni jukumu la wataalamu wanaokaribia kustaafu na wastaafu wenyewe pamoja na wale wanaofanya digirii za uzamivu, yani PhD. Lazima tuwe na mikakati ya pamoja ya kutayarisha watafiti tangu katika ngazi ya mwanzo za elimu. Lazima tuwe na watafiti vijana na wazee kwa kuongeza kasi za kujenga vyuo na vituo maalum vya kukuza ubunifu kama yalivyofanywa mataifa mbalimbali yaliyoweza kupata maendeleo ya haraka ya sayansi na teknolojia. Kutokuwepo kwa mipango na mikakati imara ya kufanya tafiti na kutumia matokeo ya tafiti barani Afrika kunachangia sana kuendelea kuwepo kwa changamoto ya utegemezi wa teknolojia na maarifa mapya kutoka mataifa yaliyoendelea. Jambo hili kwa namna mbalimbali linaathiri sana kasi ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika mataifa yetu. Hili ni tatizo kubwa ambalo tunapaswa kuliona na kulichukulia hatua zinazofaa. Ni lazima kwa taasisi zetu za serikali katika pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziweke mkazo wa kutumia matokeo ya tafiti kutoka kwa wataalamu na vyuo vyetu kama hiki CBE ili kuondokana na changamoto iliyopo ya baadhi ya wakati kufanya na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa njia za kubahatisha. Umefika wakati tunahitaji kufanya tafiti zetu wenyewe ili kupambana na changamoto zilizomo kwenye mazingira yetu. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, wizara na taasisi zetu nyingi katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zina idara za mipango, sera na utafiti, lakini bado swala la utafiti halijapewa umuhimu na ustahili katika kupanga bajeti na utoaji wa mafunzo. Viongozi wa taasisi zetu wanapaswa kuona tatizo hili na kuchukua hatua mbalimbali bila kusubiri maelekezo ya viongozi wa juu. Lazima tuanze na tuongeze kasi kwa kutenga fedha pamoja na kuandaa na kutafuta wataalamu wenye uwezo na uzoefu wa kufanya tafiti katika idara zenye jukumu la kufanya tafiti hizo. Vile vile viongozi Wa taasisi na vyuo vya elimu ya juu kama CBE, mna jukumu la kuhakikisha kwamba matokeo ya utafiti yanawafikia wananchi wa kawaida katika lugha rahisi kwao na inayoeleweka, kwa sababu duniani kote tafiti ndo kiini cha mageuzi ya kiuchumi na maendeleo. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu isemayo biashara, uwekezaji na uvumbuzi kwa mageuzi ya uchumi. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe mzito na muhimu kwa maendeleo ya uchumi wetu. Naupongeza uongozi wa CBE kwa kuja na kauli mbiu hii. Juhudi zetu za kuimarisha biashara na uwekezaji katika sekta zote ni muhimu katika kuongeza pato la taifa na kukuza ajira katika sekta ya umma na sekta binafsi. Mafanikio yetu katika kuimarisha uwekezaji na biashara ndo msingi wa kuondoa tatizo la ajira linaloendelea kuwakumba vijana wengi katika taifa letu. Ni dhahiri kwamba suala la kuleta mageuzi ya kiuchumi wa maslahi ya kila mwananchi kama lilivyoelekezwa kwenye mkutano huu ni miongoni mwa malengo ya serikali kuu zetu mbili. Kwa upande wa Tanzania bara, tunaendelea kushuhudia ujenzi wa reli ya kisasa ya umeme, kituo kikubwa cha kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji, pamoja na juhudi za kuitangaza nchi yetu kiutalii pamoja na fursa zilizopo za uwekezaji. Aidha, juhudi kubwa zinazoendelea kuchukuliwa katika kuimarisha sekta ya elimu na afya ili kujenga misingi imara ya kuendeleza sekta nyingine zote muhimu kwa uchumi wetu. Kwa upande wa Zanzibar, tumeamua kuweka kipaumbele katika kuendeleza uchumi wa buluu ambao umeweka mkazo wa matumizi bora ya rasilimali za bahari. Bila shaka tafiti nyingi zinahitajika katika eneo hili ambalo limejumuisha sekta ya uvuvi, usafiri wa baharini, utalii, kilimo cha mwani, utafutaji wa mafuta na gesi pamoja na uhifadhi wa mazingira ya bahari. Hivi sasa tunaendelea kufanya mazungumzo na wawekezaji kwa ajili ya ujenzi wa bandari jumuishi ya kisasa katika eneo la Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Vile vile tunaendelea kupanga na kutekeleza mipango ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege. Kadhalika tunaendelea kuimarisha utoaji wa huduma katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume baada ya mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanja hicho kukamilika. Uimarishaji wa miundombinu hii ni hatua muhimu ya kuafikia malengo yetu ya kukuza biashara na uwekezaji pamoja na fursa za ajira. Vile vile wawekezaji wengi wamevutiwa sana kuja Zanzibar kuwekeza katika utalii, ambapo hivi sasa ipo miradi mingi mikubwa ya ujenzi wa hoteli za utalii za kisasa katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Baadhi ya hoteli hizo tunazifungua katika shamra shamra za maadhimisho ya sherehe ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambayo kilele chake ni tarehe 12 Januari 2023. Tunawakaribisha watafiti nyote katika maeneo yote hayo. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, natoa pongezi kwa uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kuja na kauli mbiu nzuri na kuonyesha mfano katika utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na serikali zetu kwamba vyuo vyetu vitoe elimu na mafunzo na kuzingatia mahitaji halisi ya nchi yetu pamoja na utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo ya kitaifa. Uamuzi uliochukuliwa na chuo hiki katika kuandaa mikutano kama hii kila mwaka kwa ajili ya kujadili maendeleo yetu ni ithibati ya kwamba chuo chetu cha CBE ni mdau muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2020-2050 pamoja na mipango mingine muhimu ya maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Hongereni sana uongozi wa chuo cha CBE.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.